Constitution.
Haya, tuachane na hayo ya hasa shirikisho la FKF kufika mbele ya kamati ya bunge ya michezo ikiongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama. Tuangazie sasa mashindano ya mchezo wa baiskeli, kwamba mashindano ya mchezo wa baiskeli ya msitu wa Sokoke makala ya 8 yaliandaliwa huku timu Safari Simbas wakiibuka mabingwa. Kumbuka kwamba mashindano haya yalishirikisha zaidi ya waendesha baiskeli 50 ambao siku ya kwanza walishirikisha pale kilomita 30, kisha wakashirikisha kilomita 55. Siku ya kwanza 12, kilomita 12, siku ya pili 55 na siku ya tatu kilomita 80 katika mashindano ambayo hasa yalilenga kutoa mchango kwa ajili ya kushughulikia wanafunzi kurudi shuleni.
Now this year it was a three-stage race. The one was a time trial at 12 kilometers circuit. Day two was a 55 kilometers, and day three was today. The last stage was 80 kilometers, endurance kilometers. So the race from the first day, it was quite a short course, but normally it's a time. It's like a time trial. You try, it's the best, the fastest rider who rides the 12 kilometers wins the race. So the first stage, I won it, and my teammates came 2 and 3 and 4. The second day, we all came, that all of us 3, 1, 2, 3 from the team Safari Simbas. And today also we came 1.
And we see now the development of the event into 3-day tour, day 1, day 2, day 2, day 3, stage races. And also, it's been an honor to see the participation, also the quality of the race, the quality of the riders, the quality of organization, and all the work that has been done by the organizers.
The Sokoke MTB Challenge has been happening for 8 years now, and our tagline is Racing for Conservation. We are racing to take students who live within 3 kilometers of the Arabuko Sokoke forest to school.
Haya, tukiachana na mbio za baiskeli tuangazie mpira wa vikapu. Tuna